Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tukiendelea kukumbushana katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani na mambo yanayohusiana na Ramadhani. Jambo kubwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu, atusamehe madhambi yetu na atujalie tuwe katika wacha Mungu. Leo tutakumbushana kuhusiana na masuala ya swala za usiku katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, swala ya tarawih ni swala ambayo haipatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Ni swala ambayo ina fadhila kubwa sana, ina malipo makubwa sana. Kwa nini Waislamu tuipuuze swala hii? Kwa nini Muislamu uache kuswali swala hii? Kwa nini uziache fadhila ambazo hutozipata tena na huna uhakika wa kuishi mpaka katika Ramadhani nyingine? Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusiache kwenda kuswali katika swala hizi za tarawih na swala za usiku katika mwezi wa Ramadhani, ili tuyapate malipo makubwa ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ameshatueleza. Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, man qama ramadhanan imanan wahtisaba, atakaye swali katika mwezi wa Ramadhani akiwa na imani na matarajio kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu huyu atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Ni nani kati yetu asiyekuwa na dhambi? Ni nani kati yetu asiyetaka kusamehewa dhambi zake? Kwa kwenda kuswali swala za usiku katika mwezi wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala atakufutia dhambi zako zote ndogo ndogo ulizozifanya, unazozijua na usizozijua. Tusiiache nafasi hii. Lakini pia napenda kuwatanabahisha ndugu zangu katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani katika kuswali tarawehe, wako wanaoswali rakaa 8 na wako wanaoswali rakaa 20. Haya yote ni sawa na haya yote yamethibiti na haya yote yamefanyika. Anayeswali rakaa 8, rakaa 20, rakaa 30, huyu hajakatazwa. Ni uwezo wako na nguvu zako katika kuswali. Lakini jambo muhimu ni moja, unaposwali pamoja na imamu ukamkata imamu, yako malipo unayoyakosa. Kweli unapata fadhila za kuswali tarawehe, lakini unakosa fadhila za kuswali usiku kucha. Watakiwa unapokwenda katika msikiti ukawa unaswali na imamu, hakikisha unaswali na imamu mpaka mwisho. Usiswali rakaa 8 kisha ukatoka. Huwezi kuswali 20, nenda kwenye msikiti wa rakaa 8. Lakini pia usimkate imamu katika kuswali witri. Swali na imamu witri, malipo yake ni makubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, man kama ma'al imami hatta yansarifa, atakaye swali pamoja na imamu mpaka mwisho wa imamu atakapomaliza, kutiba lahu qiyamul layl, mtu huyu ataandikiwa kama kwamba ameswali usiku kucha. Sasa kule kumkata imamu tunajikosesha fadhila, tunapata malipo ya tarawehe lakini tunakosa malipo ya kuswali usiku kucha. Tujitahidi katika kuhakikisha tunaswali pamoja na imamu swala ya tarawehe na swala ya witri. Na ikiwa wataka kuswali swala zako za usiku, unaruhusiwa wewe ukiamka usiku uendelee na swala zako, isipokuwa ikiwa ulishaswali swala ya witri usiswali tena witri nyingine usiku. Ikiwa wewe unaona ni muhimu kuswali witri usiku, basi ivunje ile witri ya kwanza kwa kuswali rakaa moja, halafu ukimaliza swala zako za usiku unaweza kuswali tena witri. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.